Yaani unajua nini mwanangu?
Niambie.
Kukuru naye ndege japo bibi abiria.
Hata majani naye mboga lakini sio kifanki.
Ah, nimekubali.
Ndio. Naona bwana. Hali ya ndugu yetu ishazidi kuwa mbaya.
Na hii ngoma ninavyoiona hii.
Eh.
Hii ngoma hii. Amna hii. Kwenye saa 10, saa 12. Na ili jua hili nikiangalia hili. Hii ngoma hii saa 5 dakika 59.
Unamaanisha atakuwa tayari?
Aya. Yaani mzalamu wa kwanza kufa Ijumaa anaweka historia. Sasa mimi mwanangu nimekuja na surprise.
Rekodi moja kwa moja. Nini kipimo?
Kama kawaida, yani maana yake sipati tabu. Hii nijua kabisa tukitoka hapa tunatoka na kipimo kamili. Kama kawaida.
Kwa ngoma tayari.
Pa wewe.
Mguu mbona kaukunja tampira vipi hapa?
Wewe babu nini?
Vipi hapa?
Pima huko, wewe pima huko.
Ah, kwa huko eh.
Yaani umeona?
Eh.
Kwa uzoefu wangu kaburi lake futi 3.5.
Kabisa.
Amini ninachokwambia.
Kwa uzoefu wako hii?
Hii tayari.
Hakuonekana na binti, hakuwahi kuiasi dini, ni adui wa
Lakini alikufa kwa ngoma. Starehe hapa nilipo mimi nipo kitandani, starehe zimeniweka machachani, kupona tena haiwezekani.
Tandani haiwezekani.
Masela wangu ndugu zangu buliani. Kwa heri ni kwa heri ni kwa heri ni na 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 kwa heri ni na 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 kwa heri ni.
Kwa elini, kwa elini.
Oya. Ni aje mshua?
Kafufuka.
Vipi boss?
Hauna buku hapo?
Sina. Ah? Yaani siku zote na nimeamini kweli mchawi ndugu.
Sasa mchawi ndugu vipi?
Eh? Yaani mmekuja hapa nyinyi ndugu zangu kabisa wenyewe mnaomboleza ni kama kuna msiba. Yaani mnaomba nife.
Yaani mwanangu kabisa mmekuja wenyewe mnaimba wenyewe, mnataka mimi nife. Uongo. Yaani acheni wivu wenu. Kwa mimi ninavyoona mwenyewe mnasikia wivu.
Sasa tusikii wivu bro. Sawa, tena mimi nataka nikufanyie surprise. Nikuchukulie tanzia kutoka India. India nikuchukulie tanzia, yani uwe mzalamu wa kwanza kuweka kwenye historia, alafu tena ukifa na utawala huu. Sawa, unaweka kwenye historia alikufa na umeona mambo haya?
Ngoma wenzako wengi wamekufa kwa corona.
Nani ana ngoma? Sasa nikuonyesheni kama mimi nipo makudinda mako stamina. Unaona? Yeye alipiga nani nakumbuka? Eh?
Anko.
Ule ya awamu ya tano ndo alifanya kama hivi. Ile siku ni
Sasa alitanua miguu kama hivi.
Wewe kwa hujaona kwenye ile clip?
Sikiliza nikwambie kitu kimoja ndugu yangu. Wewe unajifariji tu. Kwa hiyo ina maana umekata rufaa.
Eh? Ah, mimi sifi. Mama yangu Samia Suluhu Hassan, mimi sifi.